Ijazie nuri Ilahi Rabbuka, izidi nawiri unafaidika.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu na kuweni miongoni mwa wakweli. Ndugu zangu katika iman, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Allah ni mzuri na anapenda mambo yaliyokuwa mazuri. Wallahu ta'ala yuhibbu idha amila abdun amalan an yutqina, mwanadamu anapofanya jambo basi alifanye kwa uzuri na kwa namna iliyokuwa bora. Naam, hakika uzuri na usafi na ubora ni katika shiari ya Uislamu na ni katika shiari ya dini yetu, bali ni katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuhifadhi uzuri na usafi, kuhifadhi usafi wa mazingira, kuhifadhi usafi wa mwili, kuhifadhi usafi wa maeneo, kuhifadhi usafi wa neema, kuhifadhi usafi wa nafsi. Yote haya ni kwa sababu yanatokana na mafundisho sahihi na mafundisho na maelekezo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hii ndio zimekuja aya subhana jalla jalalu akimwambia Mtume Muhammad, ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitakase, vile vile na uchafu uhame, warujza fahjur. Maisha yetu yote katika maisha haya ya dunia, ndugu zangu katika imani, inatakiwa yawe katika mazingira yaliyokuwa mazuri na yawe katika maeneo yaliyokuwa safi na yawe katika hali iliyokuwa bora. Kwa namna hii tunaweza kuepuka maradhi, tunaweza kuepuka shida, tunaweza kuepuka magonjwa, ufakiri na mambo mengine yote ambayo yanaendana na kutokuwa safi na kutokuwa wazuri katika mazingira yetu. Na kwa ajili hii ndio imekuja katika Uislamu umuhimu wa kusafisha maeneo, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naqu afniyatakum, safisheni vyombo vyenu, safisheni maeneo yenu, safisheni maeneo mnayokaa, fa innal yahuda, kwa sababu Mayahudi hawasafishi maeneo yao. Na kwa ajili hii imekuja kuzisafisha nafsi, kwamba lazima kila mmoja ajitahidi katika kusafisha nafsi yake, tujitahidi katika usafi na uzuri.
Bainika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu.
Wallahu a'lam.